Diamond East Africa yote ni namba moja. Diamond East Africa yote ni namba moja. Alafu unamwongelea Alikiba, Alikiba ni nani? Alafu unamwongelea Alikiba, Alikiba ni nani?
Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Thank you, Mr. President Salva Kiir, for your kindness, and I love it here. I love South Sudan. And in case you never been in South Sudan, this place is peaceful and people got love. There's too much love here. If you want to come, come. If you want to come invest, come to invest. I'm here in South Sudan. There's too much love. It's too much love. Look at my concert. Look at my show. A lot of people came out like crazy. It's like too much love. Thank you, South Sudan. See you next time. I'll come here.
Lakini sasa hivi ni ulimwengu ambayo wa Diamond Platnumz hauwezi akawa msanii mkubwa kutoka duniani akaja hapa akafanya ngoma labda na Alikiba akamwacha Diamond, kitu ambacho hakiwezekani. Msanii ni kioo cha jamii, unatakiwa unaenda sehemu mtu aandae kweli kuonekana wewe msanii, sio unaenda tu 200,000 300,000 ukapige mziki. Leo Diamond amefanya Tanzania, wasanii wote hapa wanaonekana Tanzania kuwa kama vile kioo cha jamii kweli. Tumeona kweli Diamond amefanya hivyo. Kipindi chake chote Alikiba alikuwepo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, hatujaona mambo kama hayo. Leo hii Diamond amefanya msanii anatembelea gari nzuri ya kifahari, amefanya wasanii wanaishi majumba mazuri ya kifahari. Hayo yote amefanya Diamond. Kipindi cha kina Kiba yote mambo hayo hatujaona, ndio maana tunamuita Diamond ndio baba wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania.
Bwana.
Ndugu yangu, tufiche uchawi. Diamond ni mtu ambaye amefanya mziki, soko la mziki wa Bongo Flava unafika mpaka Ulaya kutokana na nini? Jinsi mandhari ya mziki anavyoandaa, anajua Tanzania sasa hivi wanatakaje, anatufurahisha. Anajua sasa hivi East Africa inatakaje, anatufurahisha. Anajua sasa hivi ni buni vipi ili Afrika likubalike, anatufurahisha. Leo ametuletea huyu mtoto dada yetu mmoja, ngoja nifikirie, anaitwa Zuchu, kumfanya Zuchu yuko sasa hivi juu kimziki katika wanawake. Ametufanya yani soko letu la muziki linakuwa, tunafurahia Diamond. Mwenyezi Mungu aendelee kumwendeleza awe mtu ambaye mwenye mafanikio katika mambo ya Bongo Flava, muziki wa Bongo Flava. Soko la muziki unatakiwa uchanganyue, unatakaje. Alikiba ni sawa, tunazungumza msanii anajua kuimba nyimbo ambazo za kuelimisha jamii nini, lakini Alikiba anafeli sehemu hii moja. Video zake ni video ambazo za bei rahisi. Ikiwa sasa hivi anashindanishwa na msanii mkubwa Diamond Platnumz, anatakiwa abuni na yeye afanyeje ili Watanzania awafurahishe. Alikiba hatukatai, kweli ni msanii ambaye anajua kufanya Tanzania sasa hivi, ila anatakiwa abuni na video zake tuzione, video ambazo zimesimama kwenye mstari. Hata leo ukikaa ukiangalia kweli kweli, King Kiba huyo ambaye mlompa hilo jina anafanya vitu ambavyo sisi wa Tanzania tunavipokea. Kuna nyimbo ya Alikiba Jiso Hot, ukipiga hapo mimi naendelea kunywa, kama na kinywaji na kunywa, kama nakula msosi nakula. Lakini ikipigwa nyimbo ya Diamond Platnumz ya ambaye anamshikisha Koffi Olomide, hiyo atakula hiyo, mimi naacha kula hiyo, nainuka nacheza. Kwa hiyo jibu ushalijua hilo.
Pigo ya Alikiba unaendelea kula msosi au hauchezi kabisa?
Labda tumchukue bibi yangu na babu yangu wakae pale wanatufurahisha, wanacheza nyimbo zao za kizamani zamani, kwa sababu ni nyimbo ambazo za wazee hizo, wa kukaa na mtu na mkewe wanaburudika, sio nyimbo za vijana wa kisasa ambao ulimwengu sasa hivi wa kidigitali tunaamua kucheza rumba ukacheza nyimbo ya Alikiba na Diamond, kitu ambacho hakiwezekani. Watu wote watakimbilia kwa Diamond, nyimbo ambazo zinatufanya amsha amsha.
Ukiwa nyumbani unasikiliza ngoma za wasanii mbalimbali Tanzania, kwenye flash yako nyimbo za msanii gani zimejaa kwenye flash yako kati ya Diamond na Alikiba?
Diamond Platnumz nyumbani kwangu yani ndo ameshaini, sio nyumba, sio kwenye flash. Hata ukija chumbani kwangu ukaingia tu ile tendo la kufungua, najua kabisa kweli mshabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu chumba kimejaa zile mandhari ya picha zake, nyimbo zake zote alizoimba zimejaa chumbani kwangu. Magazeti yangu mimi kufunua zilizojaa mle za Diamond Platnumz, ndio ambaye ni msanii ambaye ananiburudisha, ananifurahisha, niendelee kuwepo hapa katika ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava.
Kwa nini vijana wengi mnamkimbilia Diamond Platnumz, mnaacha wasanii wa kongwe akina Alikiba? Kwa nini Diamond mnamkimbilia nyinyi vijana? Mnapata nini kwa Diamond?
Unajua nini ndugu mtangazaji, kila nabii na zama zake. Kila nabii na zama zake. Ulimwengu tuliokuwa nao sisi ni wa Diamond Platnumz, ni msanii ambaye anafanya mambo sisi wote tunayaona.
Si unanielewa? Kwanza umetaja vitu ambavyo viwili tofauti. Alikiba ni msanii mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndo ulimwengu wa muziki una shine, ndo umri wetu sisi vijana ambao wa kisasa. Ndio maana tunamkubali sana Diamond Platnumz. Kwanza ametangaza soko la muziki wa Bongo Flava mpaka huko duniani leo tunajulikana kuhusu Diamond Platnumz, muziki wa Kitanzania ameupeleka mbele.
Kwani Alikiba hajapeleka muziki mbele? Kumbuka alishawahi kufanya ngoma na kina Harakeri.
Ngoma kina Harakeri Alikiba alifanya kutokana waliangalia ndani ya nchi kwa kipindi chake hicho kabla Diamond Platnumz. Alikiba watu wanashinda ujue, ndio maana kwamba hawa wafuatiliaji wa Bongo Flava wanashindwa kufuatilia vitu hivi vilifanyikaje, ilikuwaje, imekuwaje. Alikiba kipindi hicho anapeleka ngoma ya anashirikishwa na Nay, anashirikishwa si na nani si kipindi hicho kwenye soko la muziki alishaini yeye. Alishindanishwa Juma Nature, hapa alishindanishwa Alikiba, hapa alishindanishwa Professor J. Ulimwengu ulikuwa wake, lakini sasa hivi ni ulimwengu ambaye wa Diamond Platnumz. Hauwezi akawa msanii mkubwa kutoka duniani akaja hapa akafanya ngoma labda na Alikiba akamwacha Diamond, kitu ambacho hakiwezekani.
Eh?
Kitu ambacho hakiwezekani, msanii mkubwa atoke mbele kwa kipindi hiki cha 2020 namalizia kwenda 21 hii. Msanii mkubwa atoke huko duniani aje kufanya ngoma na Alikiba, kitu ambacho hakiwezekani. Ndugu mtangazaji.
Eh?
Ndugu mtangazaji.
Uhakika?
Na uhakika nachoongea hicho ndugu mtangazaji. Tunakwenda 2021, msanii mkubwa atoke mbele aje kufanya ngoma na Alikiba, kitu ambacho hakiwezekani ndugu mtangazaji.
Eh bwana. Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Mambo ni fire.
Mambo ni fire. 2021 Diamond atabakia kuwa juu, Diamond atabakia kuwa baba lao, Diamond atakuwa kuwa msanii ambaye alioitangaza Bongo Flava Tanzania.
Eh bwana. Wewe acha, hatari sana.
Imepita baba.
Kenya hiyo.
Imesomeka.
Wewe ni noma sana. Jina lako nani?
Mimi hapa naitwa Juma Said au AKA hapa Mtongani naitwa Mavumba. Jina maarufu hapo ukija kuita Mavumba umempata. Ila nani mshabiki wa Diamond kindaki ndaki. Ya afanye club na Chris Brown atuletee hapa kina hao kina nani hawa kina Jay-Z, msanii wa dunia huyo.
Diamond East Africa yote ni namba moja. Diamond East Africa yote ni namba moja. Alafu unamwongelea Alikiba, Alikiba ni nani? Alafu unamwongelea Alikiba, Alikiba ni nani?
Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Diamond East Africa yote ni namba moja. Diamond East Africa yote ni namba moja. Alafu unamwongelea Alikiba, Alikiba ni nani? Alafu unamwongelea Alikiba, Alikiba ni nani?
Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Diamond East Africa yote ni namba moja. Diamond East Africa yote ni namba moja. Alafu unamwongelea Alikiba, Alikiba ni nani? Alafu unamwongelea Alikiba, Alikiba ni nani?
Mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.